Akifunga kongamano la wasomi wa vyuo vikuu mkoa wa Kaskazini Pemba pamoja na kukabidhi vyeti na kadi za umoja wa vijana kwa vijana walioshiriki darasa la itikadi katika Chuo cha Taifa cha Zanzibar SUZA tawi la Pemba, Hashi amewataka kuwa mabalozi wa mema yanayofanywa na serikali.
Kupitia madarasa ya itikadi mliyopata hapa chuoni, kupitia elimu hii mliyopewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, tuwe mabalozi tunapotoka hapa, tukawaelimishe wale ambao hawajaelimika, tukayaseme mema ambayo rais wetu ameyafanya kupitia Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, hakuna na tunapoenda kujibu hoja na tunapoenda kusema mema ya Chama cha Mapinduzi, twendeni tukaseme kwa fakti, twendeni tukaseme kwa murwa, lakini twendeni tukaseme kwa hoja ambazo zimenyooka, tukitambua kwamba tunaoenda kujibu hoja si vijana, bali ni vijana wasomi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunategemea sana hoja zetu zinapoenda kujadiliwa na wataalamu wetu ambao ndio nyinyi wasomi wetu, tunategemea kutoka hoja zilizoshiba. Hata wale ambao wanapotosha waone shida sasa kupotosha tena.
Mwenyekiti na katibu wa seneti ya vyuo vikuu mkoa wa Kaskazini Pemba wameahidi kukitetea chama pamoja na kuwalinda viongozi wa chama hicho kwa kutumia hoja zenye mashiko kubomoa hoja za wapinzani.
Tukifikia uchaguzi 2025, wewe na mwingine na mwingine, hiyo kura iende kwa huyo Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini sambamba na hilo, yule mzee wa watu wanataka tumsemee mema. Wa kumsemea mema ni sisi vijana.
Sisi ndiyo tegemezi la chama kwa upande wa wasomi, maana yake sisi ni wasomi wa chama hichi cha Mapinduzi. Sasa moja kwa moja ni kwamba tunatakiwa tuelewe kwamba tukitoka hapa sio tumetoka tu na vyeti vya darasa la itikadi au tumetoka tu na kadi za umoja wa vijana ili kwenda kuzitumia tunapotaka sisi, isipokuwa tumetoka hapa na mafunzo tuliyoyapata hapa, tukaendelee kukijenga, tukaendelee kukilinda, tukaendelee kuwatetea na kuwapigania viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi katika nchi yetu.
Ni Masanja Mabula.